الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من أصول أهل السنة الإيمان برؤية الله، kuamini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Qala rahimahullah, huna sio hapo 18 qadar, tumesoma qadar
لا 18، لا 18.
في 18 mimi tofauti. Ndio hii al-imanu bi ru'yati llah, ni hapa hapa, ni hapa hapa al-imanu bi ru'yati llah. Qala wa mithlu ahadithi ar-ru'yati kulliha, na mfano wa hadithi za ru'ya kumuona Allah zote, ay ru'yat Allahi fi dari al-akhirah, kumuona Allah huko akhira. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, al-imanu bi ru'yati llah ni kuamini kumuona Allah huko akhira. Qala wa mithlu ahadithi ar-ru'yati kulliha, mfano wa hadithi za kumuona Allah zote, ay ru'yat Allahi fi dari al-akhirah, kumuona Allah huko katika nyumba ya akhira peponi. Fa'ala al-'abdi an yu'mina bi anna Allah yura fi dari al-akhirah yarahu al-mu'minun, ni lazima mtu kuamini kwamba Allah ataonekana katika nyumba ya akhira, waumini watamuona, waumini watakaoingia peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ankara al-mu'tazila ru'yat Allah fi ad-dar al-akhirah bina'an ala shubahin batila. Mu'tazila, moja katika vikundi vilivyopotea, wanakana jambo hili la kumuona Allah huko akhira kwa kujengea na kuzingatia shubha za batili, hoja za batili ambazo hazina msingi wowote. Wa ankara almu'tazila ru'yat Allah fi ad-dar al-akhirah bina'an ala shubahin batila. Mu'tazila wanakanusha kumuona Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira kwa kuzingatia shubahin batila, yani hoja za batili, hoja ambazo sio za haki, ni hoja za batili ndizo wanazoshikana nazo. Waradda alaihim ahlu sunna bilhujaji walbarahini min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wamewarudi Mu'tazila kwa hoja na dalili kutoka katika kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mimman radda alayhim al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, katika waliowarudi Mu'tazila ni al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ihtajja Ibn al-Qayyim bi sab'i ayatin min al-Quran. Ibn al-Qayyim ametoa hoja kwa aya saba za Qur'ani zinazothibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Ihtajja Ibn al-Qayyim bi sab'i ayatin min al-Quran. Ibn al-Qayyim ametoa hoja saba, aya saba za Qur'ani. Qad yastab'idu al-insanu listidlala biha, huenda Mtu akaona mbali kutolea dalili kwa aya hizo. Huenda mtu anaweza akaona istidlali yake ni ya mbali Ibn al-Qayyim kwa aya hizo, walakin idha taammalaha yajidu annahu ala sawabin fi listidlali biha rahimahullah, lakini mtu akifikiria vizuri aya hizo atapata kwamba Ibn al-Qayyim yuko sawa katika kutolea dalili kwa aya hizo rahimahullahu ta'ala. Minha qaulullahi tabaraka wa ta'ala annakum mulaquhu. Minha qaulullahi tabaraka wa ta'ala annakum mulaquhu, aya 223. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum. Hakadha al-aya. Aywa, ila an qala wattaqullah wa'lamu annakum mulaquhu, mcheni Allah na jueni kwamba nyinyi mtakutana naye. Qala walliqa'u la budda fihi min ar-ru'ya walmuayana. Ibn Qayyim amesema hiyo liqaa, kukutana na Allah, lazima iwe ni kwa kumuona, hamwezi mkakutana na hamjamuona. Unaona eh? Wa'lamu annakum mulaquhu. Qala walliqa'u la budda fihi min ar-ru'yati walmuayana, hiyo liqaa, kukutana, lazima iwe ni kwa kumuona. Hadha ma taktadhihi lughatul arab. Sheikh Rabi hafidhahullah sema hadha ma taktadhihi lughatul arabi, hivi ndivyo inavyotaka lugha ya Kiarabu kwamba liqa, kukutana, lazima iwe ni kumuona. Kadhalika wahtaja aidan qala innal ayati allati yata'allaqu biha alladhina yunkiruna ru'yata Allah mithla qawli Allah tabaraka wa ta'ala la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Akatoa hoja pia Ibn Qayyim akasema aya ambazo wanafungamana nazo wale wanaokataa kuonekana kwa Allah, mfano wa maneno ya Allah tabaraka wa taala la tudrikuhu al-absaru, macho hayamdiriki Allah, wa huwa yudriku al-absara, na yeye anadiriki macho, wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye ni mpole na ni mjuzi. Naqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anna Allah la yatamaddahu bimujarradi an-nafi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amenukuu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajisifu kwa mujarradi wa kukataa, wa innama yatamaddahu binafyi almutadhammini lilithbat, isipokuwa anajisifu kwa kukataa ambako kuna kusanya kuthibitisha, kuna kusanya kuthibitisha. Wa dharaba amthilatan kathiratan lihadha, akapiga mifano mingi ya jambo hili. Wa huna qawluhu ta'ala la tudrikuhu al-absaru, macho hayamdiriki Allah, fihi ithbatu ruya, katika hii kuna kuthibitisha kumuona. Liannahu ma nafa ruya wa innama nafa al-ihata, sababu Allah hakukanusha huku kuonekana katika aya hii. Allah hajakanusha kuonekana, amekanusha ile ihata, kumzungukia na kumdhibiti Allah sifa zake. Hii ndiyo maana la tudrikuhu al-absaru, macho hayawezi kumdiriki na kuzizungukia sifa zake zote na kuzidhibiti. Ndilo analokanusha Allah, lakini hajakanusha kumuona katika aya hii. Si mwafahamu? Qauluhu ta'ala la tudrikuhu al-absaru, macho hayamdiriki Allah. Qala fihi ithbatu ru'ya, hapa pana kuthibitisha kumuona Allah. Liannahu ma nafa ru'ya, kwa sababu Allah hapa hajakana kuonekana. Wa innama nafa al-ihata, isipokuwa amekanusha Allah ihata, ile kumzungukia na kumdhibiti sifa zake hapo unapomuona. Wallahu la yuhitu bihi shay'un, na hakuna Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo lolote litakalomdhibiti na kumzungukia. Qala wa anta tara shamsa, wewe unaliona jua, Watara samaa, unaona mbingu. Watara kathiran min almawjudat, unaona vitu vingi katika vilivyopo. Wala tastati'u alihatata biha, wala huwezi ukazungukia. Unaviona lakini huwezi ukavidhibiti na kuvijua undani wake vitu hivyo unavyoviona. Wa in kunta taraha fil jumla, hata kama unaviona kwa ujumla, lakini huwezi ukadhibiti jua liko hivi liko hivi. Wakati linawaka ukiliangalia jua unaliona, lakini huwezi ukalifanyia ihata na kulidhibiti kwamba liko hivi liko hivi. Ndiyo hiyo anayokanusha Allah subhanahu wa ta'ala, la tudrikuhu al-absar. Kadhalika al-ayatu al-ukhra, vile vile aya nyingine, qaulullahi li Musa lan tarani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Nabii Musa, lan tarani, hutaniona. Hizi ni katika hoja wanazitoa Mu'tazila, wanatoa hoja hizi. Sasa Ibn Qayyim anasema qaulullahi li Musa lan tarani talaba Musa min rabbih an yara, Nabii Musa alimuomba Mola wake amuone. Lau kana hadha al-amru muharraman au mustahilan ma saala Musa hadha, lau jambo hili lingekuwa limeharamishwa au ni muhali haliwezekani, Nabii Musa asingeliomba jambo hili. Lakini alipomuomba qala lan tarani, hutaniona. Ma qala la tarani, hakusema Allah la tarani, huwezi kuniona. Qala lan tarani, yani al'an, hapa duniani huwezi kuniona. Ndio maana lan tarani, ay lan tarani yani al'an, hutaniona hapa duniani hivi sasa. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, alipodhihiri Mola wake kwa lile jabali akalijalia lenye kuvunjika vunjika. Lakin Musa la yutiqu fi hadhihi dunya ru'yat Allah, lakini Musa alayhi salam hawezi hapa duniani kumwona Allah, na si yeye, ni binadamu wote hawawezi hapa duniani kumwona Allah. Tarkibu albashari al'an la yutiquna bihi ru'yat Allah tabaraka wa taala, ili kuumbwa kwa watu sasa hivi hawawezi kumwona Allah tabaraka wa taala hapa duniani. Kaifa wa fil hadithi sahih hijabuhu an-nuru law kashafahu la ahraqat subuhati wajhihi la ahraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Hijabuhu an-nur, pazia lake ni nuru. Lau kashafahu, lau angelifunua pazia hilo, lahtarakat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi, yani zile nuru za uso wake zingeteketeza, nuru za uso wake zingeteketeza mantaha ilayhi basaruhu, mahali ambapo ndipo ilipofikia macho yake, min khalqihi, katika viumbe vyake. Hijabuhu nur law kashafahu lahtaraqat subuhatu wajhihi mantaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Kwa hiyo wanadamu hawawezi kumwona Allah hapa duniani, sababu zile nuru za uso wake zingeweza kuteketeza mantaha ilaihi basaruhu min khalqihi, pale mahali ambapo hufikia macho yake katika viumbe vyake. Fatakwinu albashariyu alana ma yatahammaluna ru'yata Allahi tabaraka wa taala, ule kuumbwa kwa binadamu, kuumbwa kimtu sasa hivi hawawezi wakatahammal na kuweza kumwona Allah tabaraka wa taala hapa duniani. Faidha kana aljabalu yandaku litajalli llahi azza wa jalla fakaifa yutiqu linsanu ru'yatahu, ikiwa jabali linavunjika vunjika kwa ile Allah kudhihiri azza wa jalla, vipi mtu ataweza kumwona Allah wakati jabali linavunjika vunjika kwa pale Allah subhanahu wa ta'ala alipodhihiri tu jabali likavunjika? Je, vipi mtu ataweza kumwona Allah? Qala lakinna Allah subhanahu wa ta'ala idha ba'atha ibadahu wa adkhalahum aljanna wa kadha wa kadha, yani yudkhiluhum bihaibatin bihaiatin wa tarkibatin muhayyaatin liru'yati llahi azza wa jalla.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakapowafufua waja wake siku ya Kiyama na kuwaingiza peponi, wakadha wakadha, yanna yakapita mengi katika hayo, yani yudkhiluhum bihayatin wa tarkibatin muhayyaatin liruyati llahi azza wa jalla. Hapo ni kwamba atawaingiza peponi kwa sifa maalumu na maumbile maalumu, maumbile ambayo yameandaliwa kumwona Allah azza wa jalla, si maumbile haya ya duniani ambayo hayawezi kumuona Allah. Maumbile mengine watakaoumbwa watu wa peponi wataumbwa kwa maumbile ambayo wataweza kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-ayat, na katika aya zinazothibitisha waumin kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, qala ta'ala lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana wale wenye kufanya mambo mema duniani wana husna, pepo, wa ziada, na wana ziada ya pepo. Yani fassaraha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam birru'ya, anakusudia kwamba fassaraha aziada, Mtume ameifasiri ziada hiyo alayhi salatu wassalam kwamba ni ru'ya, ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wana wenye kufanya wema duniani wana husna, pepo, wa ziada. Mtume kafasiri ziada nini? Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi hadithi Suhaib fi sahihi Muslim, kama ilivyo katika hadithi ya Suhaib katika sahihi Muslim, Kitabu al-Iman, babu ithbati ru'yati al-mu'minina rabbahum subhanahu wa ta'ala, katika mlango wa kuthibitisha waumini kumuona Mola wao subhanahu wa ta'ala, hadithi rakm 1 181. Kwa hii ni moja katika aya zinazothibitisha kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala huko peponi. Wafassaraha adadun min as-sahaba birru'ya, yani hadhihi ziyada alhusna aljanna, wa ziyada hiya ru'yatu llahi tabaraka wa ta'ala. Idadi kubwa ya masahaba pia wamefasiri ru'ya, wamefasiri hii ru'ya, yani ziada hii iliyo katika aya wa ziada, wamefasiri kwamba alhusna ni aljanna wa ziada hiya ru'yatullahi tabaraka wa taala, ziada ni kumwona Allah tabaraka wa taala, wa hiya afdalu min aljanna, na hiyo kumwona Allah ni bora sana kuliko pepo. Wa hiya afdalu min aljanna, kumwona Allah, neema ya kumwona Allah ni bora zaidi kuliko pepo. Wallahu yaqulu liibadihi ba'da an yadkhulu aljanna, Allah atawaambia waja wake baada ya kuingia peponi, hal turiduna shay'an azidukum, je, mnataka kitu chochote ni kuzidishieni? Qalu madha nurid, watu watasema tutake nini? Madha nuridu, bayyadta wujuhana wa adkhaltana aljanna wa a'taytana wa a'taytana, fayatajalla lahum rabbuhum fama yatana'amuna bini'matin wala yajiduna afdala min ru'yati llahi tabaraka wa ta'ala. Allah atawauliza waja wake, je, mnataka kitu chochote ni kuzidishieni baada ya neema hizi za peponi? Qalu madha nurid, watasema waja wake twataka nini tena? Bayyadta wujuhana, nyuso zetu umezifanya nyeupe. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma alladhina swaddat wujuhuhum fa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. Umezifanya nyeupe nyuso zetu. Wa adkhaltana aljanna, umetuingiza peponi. Wa a'taitana wa a'taitana, umetupa ukatupa neema aina kwa aina. Fayatajalla rabbuhum, fayatajalla lahum rabbuhum, hapo atawadhihirikia Mola wao. Fama yatanaamuna bini'matin, hawatapata neema nyingine yoyote. Wala yajiduna afdala, wala hawatapata neema bora zaidi min ru'yati llahi tabaraka wa taala, kuliko kumwona Allah tabaraka wa taala. Ndiyo neema kubwa.
Ndiyo starehe kubwa ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kuliko starehe zote na neema zote zilizo peponi. Qala wal ahadithu, na hadithi zinazothibitisha hii ru'yatullah, kumwona Allah peponi, kama kulna balaghati 30 fi ithbati ru'yatillah, zimefikia hadithi 30 zinazothibitisha kumwona Allah subhanahu wa ta'ala. Minha hadithu Jarir, katika hizo ni hadithi ya Jarir wa hadithu Abi Huraira, tarawna rabbakum ayanan, mtamuona Mola wenu kwa umacho hasa, kama tarauna shamsa, kama mnavyoliona jua, laisa dunaha sahab, hakuna chini yake mawingu. Jua likiwa linawaka hamuoni mawingu, ndivyo mtavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kama tarauna alqamara lailatal badr, na kama mnavyoona mwezi usiku ule wa mbara mwezi, laisa dunahu sahab, hakuna chini yake mawingu, ndivyo mtakavyomuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadithu kathira rawa minha al-Bukhari jumla wa Muslimun kadhalik. Kwa kuna hadithi nyingi ambazo amezipokea Imam al-Bukhari fi sahihihi, jumla ya hadithi hizo, na Imam Muslim kadhalika fi sahihihi, wote wamepokea hadithi nyingi zinazothibitisha itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa ya kumuona Allah waumin kule peponi. Kwa hiyo jambo la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala liko na dalili nyingi katika Qur'ani, liko na dalili nyingi katika Qur'ani. Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nyingi zinazothibitisha itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala waumin kule peponi. Hadha fima yataallaqu birru'ya, yakulu Sheikh Rabi, haya ni katika mambo ambayo yanahusiana na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala waumin. Wa innabat anil asma'i wastawhasha minha almustami', hata ikiwa mbali na masikio. Wa in ba'udat, wa innabat ay wa in ba'udat anil asma'i wastawhasha minha almustami', na akaogopa dalili hizo mwenye kusikiliza, yani asmaa ahli albatil, anakusudia masikio ya watu wa batil, hata yakiogopa jambo hili na kulikanusha. Ni hivyo hivyo dalili zinathibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na waumini kule peponi. Amma ahlul haqi fayatalaqawnaha bisuduri rahba, ama watu wa haki wanazipokea dalili hizo kwa vifua vipana. Wa innama alayhi al-imanu biha, ni lazima kuamini dalili hizo zinazothibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala peponi. Mmoja katika watungaji anasema sayansauna an-naima idha raauhu faya khusrana ahla al-i'tizali, watasahau neema zote, watasahau starehe zote waumin wakimuona Allah. Sayansauna an-naima idha raauhu, watasahau starehe zote watakapomuona Allah. Faya khusrana ahla al-i'tizali, hasara kubwa ni hawa Mu'tazila wanaokataa jambo hili. Yaqulu lamma dhaharat alfitna wa innama alayhi al-imanu biha, ni lazima mumin kuamini dalili hizo. Wa innama alayhi al-imanu biha lamma dhaharat alfitna wa inkaru ru'yati llahi wa hunaka unasun yushawishun qala mithla hadha alkalam, ilipodhihiri fitna na kukataa kuonekana kwa Allah kwa hawa Mu'tazila, na kuna watu wanatia tashwish, ndipo akasema maneno haya wa innabat anil asma'i wastawhasha minha almustami'. Ilipodhihiri fitna ya hawa Mu'tazila na kukataa itikadi hii iliyo na dalili nyingi, kukataa kuonekana kwa Allah, Na kuna watu yushawishun, wanawatia tashwishi watu ya kuleta itikadi yao potofu ya kwamba eti Allah hataonekana. Qala mithla hadha alkalam, ndipo Imamu Ahmad akasema maneno haya: hal ahadukum yushawashu min hadithi Abi Huraira au ayati ruya? Sheikh Rabi anauliza, hivi mmoja wenu ataweza kushawishiwa kwa hadithi ya Abi Huraira hii tuliyosoma sasa hivi? Vipi mtu atashawishiwa wakati hadithi ya satarauna tarauna rabbakum ayanan kama tarauna shamsa laysa dunaha sahab? Vipi atashawishiwa na hadithi hii iko wazi? Hal ahadukum yushawashu min hadithi Abi Huraira au ayati ruya, au aya hii ya kuonekana kwa Allah, vipi mmoja wenu atashawishiwa? La ahada, hakuna yoyote anayeweza kushawishiwa. Wala yambu sam'uhu anha, wala masikio yake hayatakataa jambo hilo. Lakinna asmaa ahli albatil tambu anha, lakini masikio ya watu wa batil yanakataa. Wala yambu sam'uhu anha, wala masikio yake hayatakataa jambo hilo. Lakinna asmaa ahli albatil tambu anha, lakini masikio watu wa batil hao kina Mu'tazila wanalikataa jambo hilo. Fayaqulu mithla hadha alkalam, ndipo akasema maneno haya alimamu Ahmad, wa innabat anil asma'i wastawhasha minha almustami' wa alla yarudda minha harfan wahidan, mtu asikatae, lazima aamini na asikatae herufi moja katika aya hizo na hadithi hizo, asikatae yoyote katika hadithi hizo. Lianna rasula la yantiqu anil hawa, sababu mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi alayhi salatu wassalam. La yaqulu illa haqa, mtume hasemi isipokuwa haq. Walamma qala lahu Abdullah ibn Amr yaquluna la taktubu an Muhammadin wa huwa basharun yatakallamu fi hali ar-ridha wal ghadab. Aliposema Abdullah ibn Amr, wanasema Makuraish, msiandike kutokana na Muhammad kitu chochote anachokisema. Wa huwa basharun, yeye ni mtu, yatakallamu fi hali ridha wal ghadab, anazungumza katika hali ya kupenda na hali ya kukasirika, kwa msiandike kwake maneno yoyote huyo Muhammad. Qala ar-rasul sallam, uktub walladhi nafsi biyadihi la yakhruju illa haqqun, andika na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hakitoki kwangu isipokuwa haki. Maneno yangu ninayosema ni haki, ni wahi alayhi salatu wassalam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hatamki kutokana na hawa za nafsi isipokuwa ni wahi anaofunuliwa na Allah. Kwa hadithi hizi zote zinazofikia 30 zinazothibitisha itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa, zote ni haki kwa sababu ni wahi. Huu ni wahi, si maneno yake Mtume sallam. Innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylatal badr la tudhammuna fi ru'yatihi. Hadithi nyingine, la tudhammun, hamtafichwa katika kumuona. Wazi, hadithi iko wazi, inathibitisha kwamba waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kule peponi. Sasa mtu atapinga vipi itikadi hii iliyo na aya na hadithi? Vipi atapinga? Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, Suratul Qiyama. Wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinameremeta, zinamwangalia Mola wake. Ila rabbiha nadhira, aya iko wazi kwamba nyuso hizo zinamwangalia Mola wake. Pia wanapinga aya hizi. Aya na hadithi nyingi tu za kuthibitisha itikadi hii, lakini bado Mu'tazila wanapinga jambo hili. Kwa hiyo hoja zao zimevunjwa. Ibn Qayyim rahimahullah amezivunja vunja hoja zao, hazina msingi wowote. Tarkul jidali wal khusumati fi din, katika misingi ya Ahlusunna ni kuacha mjadala na ugomvi katika dini. Wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu wala yataallama aljidala, Fa inna al-kalama fi al-qadari war-ru'ya wal-Qur'ani wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun anhu la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi as-sunnah min ahli as-sunnah hatta yada'a al-jidala wa yaslama wa yu'mina bil athar. Katika misingi aliyoelezea alimamu Ahmad rahimahullah, wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu, asigombane na mtu yoyote wala asifanye naye mijadala mtu huyo. Wala yukhasima ahadan wala yunadhirahu, asigombane na yoyote na asifanye naye mjadala. Wala yataallama aljidala, wala asijifundishe hiyo kuhasimiana na kugombana na yoyote. Fa inna alkalama fi alqadar والرؤيا والقرآن وغيرها من السنن مكروه ومنهي عنه, kwani maneno na mijadala katika masala ya qadar na kumuona Allah huko peponi na Quran na mgineo katika aqida ni makruhun na ni yenye kukatazwa. Kufanya mijadala katika masala ya qadar au ru'yatullah, yote hii ni makruhu na ni jambo linakatazwa. La yakunu sahibuhu min ahli sunna, hawi mwenye kufanya hivyo ni katika watu wa sunna. Wa in asaba bikalamihi sunna, hata kama akipatia sunna kwa maneno yake, lakini hawi ni katika watu wa sunna. Hatta yadaa aljidala wa yaslama wa yu'mina bil athar, mpaka awache hiyo mijadala na asalimike. Wa yu'mina bil athar, na amini athari hizi na hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kufanya mijadala na watu hawa wa bid'a, iwe ni Mu'tazila au wengineo, haifai katika Uislamu. Yule mufti wa Omani Al-Khalil, anaitwa Al-Khalil, yule mufti wa Oman Maskat kule, alitaka kufanya mjadala na Sheikh bin Baz rahimahullah katika masala haya ya ru'yatullah. Sheikh bin Baz akakataa, sema mimi sifanyi mijadala na watu wa bid'a. Manhaji inakataa kufanya mijadala na watu wa bid'a. Yalitaka wafanye mijadala tena, akasema iwe mbele za watu na ma TV pale warekodiwe, ili ulimwengu mzima waone mjadala huo wa Mu'tazila na Ahlus Sunna, Sheikh bin Baz na huyo mufti wa Oman Al-Khalil. Sheikh bin Baz akakataa. Hakuna katika dini mijadala hii, umeelewa? Ndio hii wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu wala yataallama aljidala, hakuna. Kuna mzushi mmoja aliniletea salamu hapa hapa. Kuna mzushi mmoja aliniletea salamu wakati ule nikimfanyia radi yule wa Nairobi, yule mzushi mkubwa wa Nairobi yule. Si mnamjua? Kwani mpaka nimtaje bwana, mnamjua? Basi aliniletea salamu, akamtuma baba yake, sijui akamwambia rafiki yake nani, nenda kwa Abu Hashim kwamba yule bwana ataka mjadala wewe na yeye kuhusu masala haya uliyomfanyia radi katika khutba zako. Nikamwambia mimi sikai na watu wa bid'a kabisa. Manhaji yetu inatukataza kufanya mijadala na watu wa bid'a. Nikamjibu hivyo. Naam. Sasa dalili ziko wazi, vipi mtu afanye mijadala na watu hawa? Dalili za aya ziko wazi, hadithi ziko wazi, vipi utafanya mjadala na watu hawa? Kwa hiyo hakuna mijadala kufanya na watu hawa wa bid'a. Qala wa yunsahu bitarki aljidal, anasihiwa mtu kwa kuacha mjadala. Fa innal kalama fil qadar warru'ya walqur'ani wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun anhu. Maneno katika masala ya qadar na ru'ya, kumuona Allah huko peponi, na Quran na mengineo katika aqida, maneno hayo ni makruh wa manhiyun anhu, na ni yenye kukatazwa. Warada ahadithu fi nahyi anil jidali wal khusumat, zimekuja hadithi za kukataza mijadala hiyo na khusumat. Warasulu sallallahu alaihi wasallam kharaja wa unasun yatanadharuna fil qadar, Mtume sallam alitoka siku moja na watu wanafanyiana munadhara, mujadala katika masala ya qadar. Faghadiba, Mtume akakasirika, hatta kaannama tafaqaa fi wajhihi habbu rumman. Asema Mtume akakasirika mpaka kama kwamba ikapasuka katika uso wake ile tembe ya rumman, komamanga, kama inavyopasuka ikatoa maji maji, ndivyo unavyoonekana uso wake Mtume kwa kukasirika, kwa kuona hao watu wanaofanya mjadala katika masala ya qadar. Thumma qala aturiduna an tadhribu kitaba Allahi ba'dahu bi ba'dhin, hivi nyinyi mnataka kupiga kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi nyingine, kwamba eti aya zinapingana za Allah? Hakuna, aya za Allah hazipingani. Ankara inkaran shadidan, akakataza kukataza kukubwa jambo hilo. Hadha yadullu anna an-nahya 'anil jidali fi qadar wa fi ghairihi min al-aqaid. Kwa hadithi hii inafahamisha kwamba makatazo ya mijadala katika masala ya qadar na isiyokuwa qadar ni katika aqida za Ahlus Sunna wal Jamaa kukataza mambo hayo. Qala la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi sunna la yakunu min ahli sunna, hata kuwa mtu mwenye kufanya hivyo hata akipatia sunna kwa maneno yake hata kuwa ni katika watu wa sunna. Alimamu Ahmad akimalizia jambo hili, la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi sunna min ahli sunna, hawi mtu huyo ni katika watu wa sunna hata kama akipatia sunna kwa maneno yake. Falimamu Ahmad mutashaddidun fil jidal, kwa Imamu Ahmad anafanya tashaddud katika jambo hili la mijadala. Wa anna man yaqulu annahu la yutawassalu ila sunnati illa biljidal fahadha yaqulu ghalat, na kwamba anayesema kwamba haiwezi ikafikiwa kwenye sunna isipokuwa kwa mjadala, huyu anasema makosa, anasema makosa. Anayesema kwamba la yutawassalu ila sunna illa biljidal fahadha yaqulu ghalat. Thumma qala Sheikh Rabi' wa ala kulli halin hadha alkalamu la yukhadhu ala itlaqihi, kwa kila hali maneno haya hayachukuliwi kwa kuachiliwa kwake, kwamba moja kwa moja yanakatazwa masala ya mijadala, haichukuliwi mutlaqan. Fa inna Allaha qad abaha lana aljidala billati hiya ahsan, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia mjadala kwa njia iliyo nzuri zaidi. Wajadilhum billati hiya ahsan, ni amri ya Allah. Kwa si mutlaqan kwamba imekatazwa mijadala, lakini kujadiliana kwa njia nzuri kupo, inajuzu. Qala fa idha stawfa aljidalu shurutahu, ule mjadala ukikamilisha masharti yake, wa kana almujadilu yuridu alhaqa, akawa ile mwenye kutaka mjadala anataka haki, hajui haki, anataka kuelimishwa na kufundishwa. La yuridu almubahata walmukabara walmuanada, hataki mambo ya urongo, hataki ukubwa, hataki kushindana, hataki kufanya inadi. Fa anta bayyin lahu billati hiya ahsan, we mbainishie haki kwa ile njia ambayo ni nzuri zaidi. Kama yule mtu anataka haki hajui, anajua batil, anataka haki hajui dalili za haki, hapo mbainishie dalili za haki ni hii, hii, hii ndiyo haki, ikiwa hajui. Lakini anajua, basi anataka inadi na ukubwa tu na kushindana, wewe usijadiliane naye. Ndiyo maana ya maneno ya Sheikh Rabi hafidhahullah, fa anta bayyin lahu billati hiya ahsan. Amma idha kana yamilu ila alghadab was-sirai wat-ta'ali fatrukuhu, ama akiwa anakwenda kwenye ghadhab, sasa kukasirika, wasirai na kuangushana tena, hapo kuna wrestling hapo na kupigana mangumi, huo si mjadala tena huo, fatrukuhu, huo achana naye. يقول كان الشيخ ابن باز رحمه الله يأتيه بعض الخوارج ليناظرهم ما يناظرهم. Sheikh bin Baz rahimahullah ilikuwa wakimjia baadhi ya makhawarij ili afanye nao mujadala, hafanyi nao mujadala. Yatihi baadhi ar-rawafid liyujadilahum ma yujadiluhum. Sheikh bin Baz rahimahullah, baadhi ya rawafid wanamjia ili afanye nao mujadala, hafanyi nao.
Wa akhiran qal hatta yadaa aljidala wa yusallima, ajisalimishe mpaka awache mijadala na ajisalimishe kwenye hizi nusus. Wa yu'mina bil athar, na amini hizi athar. Hadha alladhi yajibu, hii ndio ambayo ni lazima. Hatta yadaa aljidala, mpaka awache mijadala. Wa yusallima, ajisalimishe kwenye hizi nusus. Wa yu'mina bil athar, na aamini hizi athar. Hadha alladhi yajibu, hili ndio linalopasa. Tu'minu bil athar, uamini athari hizi. Watarwiha linnas, uzipokee kwa watu. Watashrahaha au watashrahuha, uzishereheshe na kuzibainisha. Watubayinuha lahum, na uziweke wazi kwao. In kana yasubu alaihim fahmuha, ikiwa ni uzito kwao kuzifahamu, wabainishie, uwekee wazi. Idha raaita ahadan yujadilu billati hiya ahsan yuridu listifadata tubayin lahu, ukimwona mtu yoyote anafanya mujadala kwa njia ambayo ni nzuri, anataka kupata faida, hadha tubayin lahu, mbainishie hizo dalili na hujja. Indahu shubha, ana shubha, azilha anhu, muondoshee shubha hiyo, bilutfin, kwa upole, walhikma walmauidhati alhasana, muondoshee shubha hizo kwa hikma na mawaidha mazuri. Kwa hiyo sio mutlaqan imekatazwa mujadala, lakini kwa mtu ambaye anataka kubainishiwa haki, yeye anajua batili tu, hajui hoja za haki, mbainishie hoja hizo. Hiyo ndio maana kaulihi taala, wajadilhum billati hiya ahsan, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ni kwa huyu mtu ambaye hataki kufanya inadi, hataki mambo ya urongo, anataka kujua ile haki. Lakini wa in kana yuridu almumarah fala tujadilhu, akiwa anataka kushindana huyu usijadiliane naye. Lianna hadha la yuridu alhaqa, huyu hataki haki. Walan tasila maahu ila natija, wala utafikia kwenye natija ukijadiliana huyu. Sikulikuwa kuna mjadala hapa wakati zamani wale mahizbi walikuwa wakifanya mijadala na watu wa makhurafi wale, si ndio? Mijadala maulidi, si mijadala aliyeshinda nani, aliyeshinda nani, mbona haikutangazwa? Kila mmoja ameona ameshinda, sababu hakuwa akitaka haki, hawakuwa wakitaka haki, walikuwa wakitaka ushindani. Wakaondoka pale eti wao wameshinda. Haya. Kwa hiyo hakuna mijadala na watu hawa wa bid'a ambao hawataki haki. Kwa manhaji ya ahli sunna wal jamaa ni kutofanya mijadala na hawa, isipokuwa kwa mtu ambaye anataka kubainishiwa haki, huyu inabidi kumbainishia na kumwekea wazi hoja na dalili za haki. Wallahu a'lam.